E bwana, majigambo ya msanii Mbosso Khan Mshidede Mbosso ambaye ameweza kutoa majigambo yake fulani hivi hapa kipindi cha nyuma, baada ya kuonesha kwamba kuna vitu vikubwa zaidi ambavyo ameweza kuvifanya. Kuna maendeleo makubwa sana kwenye career yake ya muziki ambayo ameweza kuyafikia. Sasa haya majigambo sasa yanaelekea pabaya. Haya majigambo yameweza kuibua miguso fulani hivi kwa baadhi ya mashabiki na watu wengine ambao wamekuja kutoa maoni yao kuhusiana na mchongo wa Mbosso Khan Mshidede kuja kufunguka pale kwenye peji yake ya Instagram na kuongea vitu vingi sana ya kwamba yeye ndo msanii ambaye kuna vitu vingi sana amevifanya ambavyo kuna wasanii wengi sana hapa Bongo hawajawahi kufanya vitu kama hivyo hapo. Sasa mimi nataka nikusogeze kwenye hii issue, huu mchongo uko vipi? Ni kwa nini Mbosso Khan ameamua kufunguka ya kwamba hakuna msanii yeyote ambaye kuna vitu hajavifanya kama the way ambavyo anavifanya yeye? Lakini pia nataka nikusogeze kwenye michongo ambayo Mbosso Khan ameweza kuifanya kweli na hakuna mchizi yote ambaye amekuja kuigusa kama the way ambavyo anaisogeza Mbosso Khan Mshidede kupitia career yake ya muziki ameweza kufanya vitu vingi sana. Sasa kesi inaanza pale ambapo Mbosso Khan amekuja kuposti kupitia peji yake Instagram maneno fulani hivi ambayo yameweza kuibua hisia fulani hivi kwa watu. Sasa hii posti ilikuwa inasomeka kama hivi: msanii namba 1 kwa sasa kwenye digital platforms hadi mtaani na mawe yote ya EP yanalia. Wimbo namba 1 kwa sasa mpaka hashtag pale neno power kwa herufi kubwa kabisa, na ndo wimbo ambao unapendwa mno kati ya nyimbo zote zilizotoka mwaka huu mtaani hadi spidi ya namba zake kwenye digital platform zote, na ndo huo unaelekea kwa wimbo bora wa mwaka. EP album bora kwa sasa kwenye digital platforms hadi mtaani ni Room Number 3. Alikuja ku hashtag pale jina la EP yake ambayo aliweza kuiachia kipindi cha nyuma hapa, then akaja kumalizia sasa na maneno ambayo ndo ilikuwa kesi nzima, ambapo alikuja kusema kwamba kama kuna mtu anabisha mwambie. Kuna neno fulani hivi ambalo aliweza kuliweka pale, tena akamaliza kwamba Mbosso atazoa. Just imagine, anasema kwamba kama mtu anabisha mwambie afanye kitu fulani hivi then Mbosso atazoa. Sasa ni kitu gani ambacho Mbosso anawaambia wasanii wengine ama mashabiki waweze kufanya then yeye atazoa? Mimi najua wewe utakuja kujaza hapo nafasi zilizoachwa wazi, kwa sababu sio mara yako ya kwanza. Nakumbuka kipindi cha nyuma huko ushawahi kufanya hiyo michezo ya kujaza nafasi zilizoachwa wazi. Sasa kwenye hiki kipengele cha kwake Mbosso, mimi nakuachia wewe, utakuja kumalizia neno ambalo Mbosso Khan alikuja kuliweka pale. Sasa huu mchongo bwana umeweza kuibua gumzo moja kubwa sana. Debate ambayo iliweza kuanza pale kwenye comments ilikuwa ni debate moja nzito sana, kwa sababu mpaka hapa kuna baadhi ya watu ambao walitafakari kwamba inawezekana Mbosso kwa sasa anaonesha yale mafanikio yake, anaonesha the way ambavyo ameweza kupiga mziki wake kwa namna ya kipekee zaidi, ambapo imeweza kuwa na impact kubwa sana katika career yake kupitia ngoma ya Power, ngoma ambayo kwa sasa ni ngoma namba 1 kwenye digital platform zote. Inaonekana kabisa kwamba ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana, lakini pia kupitia EP ambayo hii Power ndo ipo ndani ya hiyo EP ambayo inajulikana kama Room Number 3. Ni moja katika EP ambazo kwa sasa zinakimbiza kinoma noma mtwangu. Ni EP ambayo ina ngoma kama sita fulani hivi saba, lakini inakimbiza kinoma noma pale mtaani. Kila sehemu utamsikiliza ni Mbosso, kama so Mary Chance basi ni Power, ni Aviola ama ni Asumani. Sasa huu mchongo bana Mbosso Khan baada ya kuja kufunguka pale, watu wengi walikuja kuongea vitu vingi sana ambavyo kuna baadhi ya watu ambao walikuja kufunguka kwamba mchizi kwa sasa ameshapata kile kiburi, anataka kuwatambia wasanii wengine, kitu ambacho hawakukizoea kutoka kwa msanii Mbosso, kwa sababu Mbosso alishajijengea ile tabia fulani ya kwamba ni mtu ambaye ni innocent sana, hana jambo na msanii wowote yule, japokuwa kuna time fulani hivyo walikuwa wanakwazana na msanii Marioo na vitu vingine kama hizo hapo, lakini anaonekana kwamba ni mmoja katika wasanii ambao wapo cool sana na wasanii wenzie. Sasa hii kauli ya kwamba kama kuna mtu anabisha basi mwambie aje afanye kitu fulani hivi then Mbosso atazoa, hiki kitu kimeweza kuibua mjadala mmoja mkubwa sana. Lakini acha tupige tochi kwenye vitu ambavyo mwanamuziki Mbosso Khan ameweza kuvifanya. Sasa cha kwanza kabisa, miongoni mwa wasanii 10 ambao kwa sasa wanakimbiza sana, wanafanya vizuri sana kwenye digital platform zote, Mbosso Khan amekuwa ni moja katika wasanii ambao wana position moja nzuri sana kupitia hii wiki ambayo imepita hapa nyuma. Wasanii 10 ambao wameweza kufanya vizuri, Mbosso Khan alionekana kufanya poa sana. Sasa cha kwanza kabisa mimi nakusogezea ile top 10 ya wasanii 10 ambao wameweza kufanya vizuri sana ndani ya hii wiki, ambapo namba 10 alikuwa ni Alikiba ambaye ameweza kutoa vitu vyake kadhaa fulani hapa kipindi cha nyuma, Vimeweza kufanya vizuri. Lakini pia namba 9 alikuwepo D-Voice Jini kutoka pale WCB ambaye kwa sasa anatamba na ngoma yake ambayo inajulikana kama Ganda, moja katika kazi nzuri kabisa na kazi ambazo zimeweza kwenda mjini. Lakini pia namba 8 imeweza kushikiliwa na msanii Jux ambaye ameweza kuachia ngoma yake ya Thank You hapa kipindi cha nyuma kama siku mbili fulani vitatu ambazo zimeweza kupita, moja katika kazi ambazo zinaenda vizuri sana, moja katika ngoma ambazo zinafanya poa sana. Lakini pia namba 7 imeweza kushikiliwa na Jay Melody, moja katika wasanii Gen Z ambao wanapendwa sana na wadada, wana mashabiki wengi sana katika kipengele fulani hivi cha ngoma za mapenzi, ngoma ambazo zimepoa fresh kabisa. Ni moja katika wasanii ambao wanasikilizwa sana. Lakini pia namba 6 imeweza kushikiliwa na Rayvanny Chui, moja katika wasanii ambao kwa sasa ameamua kujibandika jina la Chui Ma Remix kutokana na zile ngoma ambazo anazifanya ambazo ni remix kutoka kwa wasanii mbalimbali, na kwa sasa moja katika remix zake ambazo zinatamba sana pale mjini ni remix ya Ganda ambayo ni ngoma ambayo ameweza kuimba mwanamuziki D-Voice pamoja na Mzee wa Bwax. Lakini pia namba 5 ni msanii ambaye anajulikana kama Zuchu, moja katika wasanii ambao kwa sasa wana attention moja kubwa sana baada tu ya kutoa ngoma yake ambayo inajulikana kama Amanda. Moja katika kazi nzuri ambazo zinasikilizwa vizuri kabisa, lakini pia zimeweza kuzua mzozo fulani hivi baada ya ile climate ambayo Zuchu aliweza kuitengeneza kabla hajaachia hii ngoma. Lakini pia namba 4 ni Harmonize ambaye kwa sasa kwanza yupo jikoni kutupikia kitu fulani hivi ambacho ameweza kumshirikisha mwanamuziki Vocalist. Ni moja katika wasanii wazuri kabisa ambao kwa sasa wana mawe mengi ambayo yanakimbiza pale town. Lakini pia kuna Diamond Platnumz ambaye ameweza kushikilia namba 3. Just imagine Gen Z wameweza kumtoa Jibrother kutoka namba 1 mpaka namba 3. Yani Diamond Platnumz kwa sasa ameweza kushikilia namba 3. Just imagine kwenye namba 1 pamoja na namba 2, unahisi ni nani ambaye ameweza kushikilia hizo namba kwa sasa? Kama Diamond Platnumz mwenyewe ameweza kukaa pembeni, Harmonize ni namba 4, Rayvanny ambao tunamfahamu kama ni msanii mkubwa ameshikilia namba 6, lakini pia Alikiba King wa Bongo Flava mwenyewe kashikilia namba 10, namba ya mwisho kabisa. Sasa unahisi namba 1 na namba 2 ameweza kushikilia nani? Hiki hapa ni moja katika vitu vizito kabisa na ni kitu ambacho kitakuja kukushangaza. Baada ya namba 3 pale kushikiliwa na mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye sasa anafanya vitu vingi sana vikubwa, ukiachana magoma yake ya Babu, ukiachana magoma yake ya Down pamoja na Katam na zile ngoma nyingi ambazo zimeweza kufanya poa sana. Sasa ameweza kushikilia namba 3. Namba 2 ni ya kwake Marioo Toto Badi, moja katika wasanii ambao wanakimbiza sana kwa sasa kwenye ngoma zake zile ambazo ameweza kuzifanya. Kuna kibao chake cha Mvua ambacho kwa sasa hivi ni moja katika ngoma nzuri ambazo zinafuatiliwa na watu wengi, lakini pia ana ngoma ya Haha ambayo pale kati kulikuwa na wasanii zaidi ya 20. Yani ameweza kukusanya industry nzima ya muziki wa Bongo Flava, amekusanya kwenye ngoma moja, ngoma ya Haha Ha, moja katika kazi nzuri sana ambazo zinapendwa na watu wengi. Lakini pia namba 1 ambayo tumeweza kuisubiria kwa kipindi kirefu sana ambayo ameweza kushikilia msanii Mbosso Khan Mshidede, moja katika wasanii wakubwa kabisa ambao kwa sasa anaonekana ni mtunzi mmoja mzuri sana. Zile ngoma nzuri ambazo zitakukonga roho yako, zile ngoma nzuri ambazo zitakuburudisha, utakuta umchizi anazo kama zote. Sasa Mbosso Khan ameweza kushikilia ile climate ya sasa kwa the way ambavyo anafanya kazi zake nzuri, kwa the way ambavyo ana produce hit by hit, zile back to back zimekuwa ni nyingi sana kiasi cha kwamba ameweza kushikilia namba 1 baada ya wasanii wengi sana wakubwa kupita hapo nyuma. Sasa hiki kitu bana kimeweza kumfanya kuja kutema kama zile statement ambazo ameweza kuziachia kupitia post yake ya Instagram. Lakini so hapo tu tukumbuke ya kwamba katika siku ya leo Mbosso Khan ameweza kupokea tuzo ya Best Male ambaye ameweza kufanya vizuri zaidi katika kipengele cha Bongo Flava Artist of the Year kwenye tuzo za Digital Men and Women of the Year Awards, moja katika tuzo ambazo zimeweza kuleta heshima fulani hivi kwake na kudhihirisha kabisa kwamba kwa sasa anafanya kazi nzuri sana kwenye muziki wake. Sasa mimi nataka nikupitishe kwenye zile comment kadhaa ambazo zilikuja kuibuka tu baada ya msanii kuweka ile caption pale ya kwamba kama kuna mtu yoyote ambaye anabisha basi hajadondosha kitu fulani hivi then Mbosso atakuja kuzoa. Alianza kucomment pale Rich Msafi, moja katika mapresenters wakali kabisa kutoka East African Radio, ambapo alikuja kusema kwamba Kilungi nambari 1, then akaonesha moto fulani hivi. Moja katika comment za kutia moyo kabisa, moja katika comment ambazo zilikuwa positive sana kwa upande wake Mbosso, kwa sababu huyu mtu hakuja na perception yoyote mbaya. Rich Msafi aliweza kumtia moyo mchizi ya kwamba ameweza kufanya kitu kizuri sana.
Lakini pia alikuja kutokea Uswege Mada, moja katika content creators ambao ni wakubwa sana, akasema kwamba kiufupi of the year zote ni Power, then akaweka moto fulani hivi. Sasa hii hapa inakuja kumaanisha kwamba ngoma zote ambazo zimeweza kutoka kipindi hiki, ngoma ambayo ni bora zaidi kuliko zote za mwaka ni ngoma ya Power, ambapo alikuja kusema kwamba ngoma ya Power ni moja katika kazi ambazo zimefanya vizuri sana ndani ya huu mwaka wa 2025. Lakini pia alikuja kutokea Hakagoma 77 ambaye alikuja kusema kwamba mbona kama Mbosso unajidai, then akaonesha vimoji fulani hivi vya kucheka. Alikuja kujiuliza mbona ni kama mchizi anajivunia fulani hivi, mbona kama anatema shombo fulani hivi kwa wasanii wenzie na vitu vingine kama hizo hapo. Hii hapa ni moja katika kauli ambayo aliweza kuitoa moja katika watu ambao walikuja kucomment pale chini kuonesha kwamba inawezekana Mbosso kwa sasa anajidai fulani hivi na zile vitu ambavyo ameweza kuzifanya. Lakini pia alikuja kutokea Gardens Cap Beats ambaye alikuja kusema kwamba nyimbo zilizoenda shule unakaa na watoto unasikiliza, sio kale kama shavu kama mimba ya chura, kinataka mtu wake anavokitukuza kila mtu akitukuze. Sasa huyo hapa ni kwamba alikuja kuzua mjadala moja mkubwa sana pale chini, kwa sababu hii comment yake ilikuwa na majibu mengi sana pale kati. Watu wengi walikuja kuingilia kati huu mzozo kwamba kuna kamtu ambako kana mashavu kama mimba ya chura, ya kwamba kanataka the way ambavyo mtu wake anakatukuza, basi hata sisi tuweze kukatukuza. Huyo ni mtu gani ambaye alikuja kumsema hapa kati, japokuwa comment nyingi ziliweza kumgusa mwanamuziki Zuchu ambaye kwa sasa anatamba na ngoma yake ya Amanda, moja katika kazi ambazo mashabiki wengi walikuja kufunguka kwamba hawajapendezwa na ile kazi kwa sababu ameweza kutoa kazi ya kitoto sana, ni kazi ambayo haipo serious, hajazingatia peni na vitu vingine kama hizo hapo, kuonesha kwamba Zuchu kwa sasa anataka kuwachezea mashabiki, ni kwamba anataka kuwaletea fulani hivi masihara kwenye muziki wake. Sasa hiko kitu bana kimeweza kutrend sana kipindi cha hapa katikati baada ya mashabiki wengi sana kuonesha kutokupendezwa na kile kitu ambacho Zuchu anakifanya. Lakini pia alikuja kujitokeza Odugu Gram ambaye alikuja kusema kwamba hii ya kujiita msanii namba moja nikajua ni bange tu za Makonde ndo mbaya, kumbe wanaotoka wote usafini ni namba moja. Sasa hiki kitu alikuja kukisema pale kikiwa ni kitu ambacho kimeibua fulani hivi discussion fulani hivi ya kwamba alikuwa nadhani kwamba ile kitu ya kujiita namba moja kwenye zile kazi fulani hivi za mziki, alikuwa nadhani kwamba ni Konde kwa sababu ni moja katika watu ambao wana smoke vitu fulani hivi, japokuwa so issue ambayo ipo serious sana, kwa sababu kile kitu ni kama content, kile kikohozi cha kwake Harmonize, sio kwamba labda ni bangi na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa huyu shabiki alikuja kugusia michongo fulani hivi kusema kwamba alikuwa nadhani kwamba kile kitu ni cha Harmonize tu, kumbe ni kitu ambacho kinamgusa kila msanii kutoka Usafini, kinamgusa kila msanii kutoka katika record label ya Wasafi. Sasa hivi hapa ni baadhi ya vitu ambavyo walikuja kuvifunguka mashabiki pale kwenye uwanja wa comment baada tu ya Mbosso Khan kuja kufunguka kwamba kama kuna mtu yoyote ambaye anabisha kwamba Power ni namba moja kwa sasa, moja katika ngoma ambazo zinafanya vizuri, kama anabisha kwamba yeye ni msanii namba moja ambaye anaweza kufanya vizuri kwa sasa, lakini pia kama kuna mtu anabisha kwamba EP ya Room Number 3 ni moja katika EP ambazo zinafanya vizuri kwa sasa, aweze kudondosha kitu fulani hivi, then Mbosso Khan atakuja kuzoa. Hiki ni moja katika vitu ambavyo vimeweza kuibua vitu vingi sana. Sasa mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Unahisi the way ambavyo Mbosso ameweza kufunguka hii statement ambayo ameweza kuitoa hapa, unahisi ni sahihi ama hakuna noma, ni kitu ambacho ameweza kukifanya for love ama ni aje? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21 TZ Official Genius, na hii hapa ni JittuH Media.